Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika darasa huru la Injili ambalo lengo lake ni kujifunza kumfahamu sana mwana wa Mungu. Lengo lake ni kujifunza hata kukua katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tatu ni kujifunza mpaka Kristo aumbike ndani yetu, na nne ni kujifunza kwa kutafakari na kuyachunguza maandiko kila siku ili kuona kama ndivyo yalivyo. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Darasa hili linapatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV, na mwisho wa somo hili usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike, na Mungu akubariki sana. Leo tunaendelea na siku ya pili ya somo linalohusu mafundisho. Kichwa cha habari tunachokwenda nacho kwa siku hizi ni mafundisho. Tuliona kipindi cha kwanza mambo mbalimbali na umuhimu wa mafundisho, na leo tunaendelea siku ya pili kuhusu mafundisho, na Biblia inatueleza katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 kwamba jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Maana yake kuna mafundisho mengine, lakini wewe jifunze kwa mafundisho yako. Kama una mafundisho ya kumwamini Kristo, hayo ndiyo mafundisho yako, jitunze nayo na mafundisho yako, kwa sababu kila mtu ana mafundisho yake na mafundisho yako mengi kama tutakavyoona. Tunaongozwa chini ya kichwa kinachosema katika kipengele cha mafundisho, huwezi kukua katika kumjua sana mwana wa Mungu kama huna mafundisho sahihi, kama huna mafundisho yako sahihi, kama tulivyoona hapo kwamba jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Nafsi ni ya kwako, ina mafundisho yako. Sasa huwezi kukua katika Kristo kama huna mafundisho sahihi, kwa sababu mafundisho mengi ni ya uongo. Sasa somo la leo, siku ya pili ya mafundisho, nimeligawa katika sehemu tatu. Kwanza, nataka uone kwamba mwanadamu amezingirwa na mafundisho kama alivyozingirwa na hewa pande zote. Tutaona vipengele mbalimbali. Nitaka uone hilo kwamba hatari ya mwanadamu alionayo, amezingirwa na mafundisho asubuhi, mchana, jioni, usiku, anapolala, anapoamka, asubuhi, masaa 24. Wazungu wanasema 24/7. Mwanadamu amezingirwa na mafundisho. Hiki ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili tutakachokiona ni aina za mafundisho yaliyoko kanisani. Kanisani kuna mafundisho ya aina mbili. Kuna mafundisho yenye uzima na mafundisho yenye mauti. Tutajiangalia kwa undani. Na sehemu ya tatu tutamalizia kujifunza mafundisho ya uongo sasa yaliyoko katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinataja mafundisho ya uongo ya aina tatu. Tutajifunza hayo na tutaona jinsi yanavyotokea katika kanisa la leo. Tuanze sehemu ya kwanza kwamba mafundisho humzingira mwanadamu muda wote, wakati wote. Mwanadamu amezingirwa na mafundisho. Mwanadamu au mafundisho ni kama hewa, humzingira mtu pande zote, tangu asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, mtu amezingirwa na hewa. Lakini mimi naisifu pua. Pua inavuta hewa ile tu inayoitaka, pamoja na kwamba anga limejaa mahewa ya aina mbalimbali, nitrojeni, carbon dioxide, carbon monoxide, sijui nani na nani, mahewa yako mengi sana. Lakini wanasayansi wanatuambia pua ina utaalamu katika mahewa hayo yote kuichagua oksijeni tu. Ni maombi yetu na ni maombi ya darasa hili, ukinifuatilia vizuri na kumwelewa Roho Mtakatifu katika somo hili, uelewe pamoja na utitiri wa mafundisho yaliyokuzingira, Roho Mtakatifu yuko kazini kuhakikisha anakupa mafundisho sahihi tu yatakayokujenga, kama ukimwamini Yesu, kama ukimtegemea Yesu, bila kuchanganya torati. Ukichanganya torati unamfukuza Yesu, unamfukuza Roho Mtakatifu, wala huwezi kuona huo uongozi wake. Sasa tunasema hivi, mafundisho yamemzingira mwanadamu, na mafundisho ndiyo ambayo humuunda mwanadamu au kumbomoa. Mafundisho humuongoza mwanadamu. Mafundisho humwamulia mwanadamu cha kusema, cha kutenda. Kile unachosikia, kile unachoona ndicho ambacho kinaweza kikakusaidia ukaweza kujifunza. Hapa nataka tujifunze malango mawili ya mafundisho. Mafundisho yanaingia ndani yetu na kutuharibu au kutujenga kwa kutumia milango miwili. Iko milango mingi, lakini mimi ngoja nikutajie miwili. Mlango wa kwanza ni macho, ni masikio. Ngoja nianze na masikio. Mwanadamu hupata mafundisho, hupokea mafundisho wakati wote. Biblia inataja kupitia masikio yako, kile unachosikia kinaingia ndani yako na kinaenda kujenga au kubomoa tabia fulani itakayokusaidia kufanya ureact au ufanye useme kama ulivyosikia au kama ulivyojifunza. Masikio, mtu huongozwa na kile anachosikia ambacho hubeba fundisho fulani. Kile unachosikia hubeba fundisho fulani, kiwe cha kijinga, kiwe chenye akili, kiwe na maana, kiwe hakina maana. Hata ndege unaosikia unaweza ukapata fundisho fulani kwamba hawa ndege wanamtukuza Mungu. Kwa hiyo kila sauti inayoingia katika sikio lako ni fundisho. Hata mtu akikuita oya oya oya, hiyo sauti imebeba fundisho, kuna tafsiri yake. Mtu akikuita mshikaji, akikuita mtumishi wa Mungu, kuna hali fulani hivi unaisikia ndani yako. Mtu akikuita mtumishi wa Mungu na akikuita mshikaji, zote hizo ni sauti unazisikia, na kila moja inaingia na ujumbe wake. Kwa hiyo sauti inabeba mafundisho. Hata mtu akigonga mlango hivi hodi, ile ni sauti imebeba fundisho, imebeba sauti. Tumejazwa mafundisho, utanielewa, tutaelewana tu hapo mbele. Kwa hiyo uchaguzi wa usikie nini au usisikie nini bado una wewe mwenyewe, lakini chanzo cha imani yoyote ni kusikia. Biblia inasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani ni athari ya mafundisho, au naweza kusema imani ni kitu cha ndani ya mtu kinachopatikana, kinachojengeka kutokana na mafundisho. Kile unachosikia kinakwenda kujenga imani ndani yako. Wewe unafikiri kusikia tu ni kawaida, lakini imani yoyote inajengwa kwa kusikia. Imani yoyote ni mpaka mtu akwambie chuo fulani, chuo kikuu fulani au shule fulani ni nzuri sana bwana, peleka mtoto wako. Chanzo cha kuiamini hiyo shule unayopeleka mtoto wako Januari hii ni kusikia. Lakini kwa hiyo chanzo cha imani mbovu ni kusikia. Chanzo cha imani ya Kristo Sikia neno la Kristo. Chanzo cha kuwa na imani ya Kiyahudi ni kuisikia Torati. Chanzo cha imani yoyote, hata kule kuiamini Torati na Agano Jipya, umesikia kwa kudanganywa kwamba Biblia inasema wazo moja. Sio kweli. Chanzo cha imani ya Kristo ni kusikia neno la Kristo. Utampata Kristo ukisikia maneno ya Kristo. Ukisikia maneno ya Torati utakuwa na imani ya Torati iliyojaa hofu na mashaka na utumwa. Ikiwa imani njema hujengwa kwa kusikia neno la Kristo, tafsiri yake nini? Hofu pia hujengwa kwa kusikia. Woga hujengwa kwa kusikia. Uongo hujengwa kwa kusikia. Uasi hujengwa kwa kusikia. Upotofu wa imani hujengwa kwa kusikia. Kila unachosikia ni fundisho, ama la uzima ama la mauti. Lango la pili, macho. Macho ya mwanadamu hufinyanga utu wa ndani. Tumeona masikio hujenga imani, lakini macho, kile unachokitazama kinakwenda kuumba, kinakwenda kufinyanga utu wa mwanadamu usioonekana, lakini matokeo yake ya kile ulichoona yanazaa kutenda huku nje. Ndiyo maana tunafundishwa tusitazame picha za ngono, kwa sababu ukitazama zinakwenda kukuathiri ndani na utatenda nje kama ulivyoathirika ndani, kwa sababu kutazama macho kunaumba, kuna finyanga utu mwingine, kuna finyanga tabia fulani ndani. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 22 anasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa safi au utakuwa nuru. Maana yake nini? Mungu alichoweka kwamba unachokitazama kinatengeneza ndani au kinabomoa ndani. Sasa jicho lako likiwa safi, maana yake unalichagulia cha kutazama. Biblia inasema kwamba mwili wako wote utakuwa nuru, lakini jicho lako likiwa ovu, linaangalia maovu, mwili wako wote utakuwa muovu, utakuwa giza. Na huu ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Tunajifunza kwa malango ya masikio. Kile tunachojisikia kinakwenda kuathiri ndani, na kile kikituathiri ndani tutakitenda nje. Kile tunachokiona kinakwenda kuumba kitu ndani, kile kinachotuumba ndani, kwa sababu mwanadamu anaongozwa kutoka ndani, sio kutoka nje. Mwanadamu anaongozwa kutoka ndani, sio kutoka nje. Kwa hiyo kila unachokiona ni fundisho, kila unachokiangalia chochote kinaweza kikawa ni giza kwako au ni nuru. Chagua cha kuangalia, utakuwa sawa na ulichokiangalia. Chagua cha kuangalia, utakuwa sawa sawa na ulichokiangalia. Ukiangalia giza, utakuwa giza sawa sawa na giza uliloliona. Ukiwa nuru, utakuwa nuru sawa sawa na nuru uliyoangalia. Kuna simulizi linasema kuna vipofu sita waliwekewa tembo mbele yao, na wote kwa sekunde wakafumbuliwa macho. Mmoja aliyemwona tembo mkia, baada ya kurudishiwa upofu wake, alipoulizwa tembo anafananaje, anasema tembo ni mkia fulani hivi mrefu. Aliyeona sikio, alipoulizwa tembo anafananaje, anasema hapana, tembo ni sikio moja kubwa sana.
halina mfano wake. Aliyeona mkonga, aliyeona tembo kwa mbele alieleza. Kwa hiyo kama kila mtu alimweleza tembo huyo huyo mmoja upande aliyoona, maana yake unachokiona ndicho unachokijua na unachokijua ndicho unachokisema. Garbage in, garbage out. Huwezi ukasema kitu ambacho hujasikia, huwezi ukasema kitu ambacho hujakiona. Mtu alivyo ndani ndivyo anavyojionyesha nje. Jana niliongea kwa urefu. Mwanadamu hana cha kufanya nje ya kuona na kusikia, hana. Kama unabisha, jifungie kwenye chumba wiki zima na usipate mawasiliano yoyote, halafu toka nje uwaeleze watu unachojua kilichotokea katika wiki hiyo. Chukua tu hilo zoezi, jifungie kwenye chumba, ndugu yangu, chenye giza, usione, usisikie, halafu toka nje ukawaeleze watu unachojua kutokana katika wiki hiyo, utaona kama utamudu. Na Biblia inatueleza kuthibitisha kwamba tunajifunza masaa yote. Macho hayashibi kuona wala sikio halishibi kusikia. Tafsiri yake nini? Jicho halishibi kujifunza na sikio halishibi kujifunza. Saa zote 24/7 sikio linajifunza, 24/7 jicho linajifunza. Mwanadamu bila jicho, bila sikio, hana cha kusema, hana cha kutenda. Na tunajifunza usiku, tunajifunza mchana. Biblia inasema mtu anaongozwa na kile anachosikia, no, ndicho kinachomuongoza. Na tunajifunza mchana, asubuhi, mchana na usiku. Sasa anasema hivi, kwa kujua hilo, shetani hufanya kazi kupitia mafundisho, wala hapati kazi. Na tunaposema mafundisho haina maana kuwa darasani. Biblia inaposema mazungumzo mabaya huharibu tabia, maanake mazungumzo ya kijiweni, kijiweni kabisa, lile sio darasa. Kwa hiyo unaposema mafundisho usijenge dhana ya darasa. Darasa ni kile unachosikia ni darasa. Darasa ni kile unachoona ni darasa. Sasa shetani anatumia macho yako, shetani anatumia masikio yako. Ndio maana Biblia inasema hivi, shetani katika Waefeso sura ya 6 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani. Hila ni miongoni mwa mbinu nne anazozitumia shetani katika mafundisho yake. Hila. Shetani ana mbinu nne. Yesu alisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, Mathayo 28. Kama Yesu kapewa mamlaka yote mbinguni na duniani, shetani amebaki na nini? Shetani hana kitu. Lakini kwa nini anatusumbua? Shetani anatusumbua kwa ajili ya mbinu nne za mafundisho. Anatumia mbinu nne katika mafundisho yake. Mbinu ya kwanza anayotumia shetani ni uongo. Uongo ni nini? Uongo ni kinyume cha kweli. Aliitumia kwenye bustani ya Edeni mpaka leo alipomdanganya Hawa. Maana Mungu alisema ukila matunda haya hakika utakufa. Shetani akaja akamwambia ukila hakika hutakufa. Mbele ya Adamu kulikuwa na mafundisho mawili, hakika ya Mungu na hakika ya shetani. Walipochagua hakika ya shetani, ndipo tukaanguka dhambini. Adamu akaanguka dhambini. Aliamua kuyaamini mafundisho ya shetani kuliko mafundisho ya Mungu.
Na ndivyo ilivyo leo katika kanisa la leo na kwa watu wa leo. Utaona utakavyoendelea kujifunza, watu wanayaamini mafundisho ya shetani zaidi kuliko mafundisho ya Mungu. Fikiria, ukiumwa, hatua ya kwanza unaenda kwa nani? Watu wengi sana, akiumwa, hatua ya kwanza anaenda kwa sangoma, hatua ya pili anaenda hospitali, au anaenda hospitali ikishindikana kwa sangoma, mwishoni kabisa ndio anaenda kwa Mungu. Maanake nini? Wanadamu wamejaa mafundisho ya shetani zaidi kuliko mafundisho ya Mungu. Sasa maanake uongo unaaminika zaidi kuliko kweli. Ndiyo maana tukisema Agano Jipya ndio la kwetu tulisome, watu wanaona ndio uongo, wanaamini Torati ndio ya kweli na ndio kweli na tuifuate, wakati Torati ilipitwa na wakati, wakati Torati inatufunga, inatufanya kuwa watumwa. Watu hawaelewi, wanaikataa neema, wanamkataa Yesu kwa kuichanganya Torati na neema. Huo ni uongo. Silaha ya pili ni udanganyifu. Udanganyifu ni nini? Udanganyifu ni nini? Tafsiri rahisi ya udanganyifu ni kuchanganya ukweli na uongo. Mtu anasema anachanganya ukweli na uongo. Mtu anasema anachanganya torati na neema. Mtu anahubiri, anafundisha nuru na giza vinachanganyika, wakati Biblia inasema wazi kabisa kwamba huwezi ukachanganya beriali na Mungu, huwezi ukawachanganya, huwezi ukachanganya masanamu na Mungu. Silaha ya tatu ni hila ambayo tumesoma hapo juu. Hila ni nini? Hila ni kuficha uovu katika kweli, ni kuficha uovu katika upendo, ni kuficha utamu, ni kuficha uchungu kwa koti la utamu. Zamani tulikuwa tunameza dawa za malaria zinazoitwa kwinini, dakika ngapi? Kwinini, ambazo juu yake ni chungu sana, ni chungu sana kwa wale ambao hawajawezi kuzimeza chloroquine au kwinini kwa ajili ya malaria, wanaweza wasielewe, lakini ilikuwa dawa chungu sana, na ilikuwa ukimeza chloroquine ukimaliza dozi vidonge 6, masikio yanaweza akaziba wiki au mwezi, yanaziba kabisa, usikii vizuri. Lakini zile chloroquine walikuwa nyingine wanazipaka koti fulani tamu juu. Sasa jifanye mtamu, jifanye mjanja, umalize hiyo kozi, hiyo koti tamu, uone moto wake. Kwa hiyo walikuwa wanaweka utamu juu ili umeze kirahisi. Wanaweka utamu juu alafu zinateleza fulani hivi. Kwa hiyo ukizitupia zinateleza na unasikia utamu na ndio zimeenda. Zikifika ndani zinayeyuka ule utamu, uchungu ule unaingia na dawa inakuingia sawa sawa. Hiyo ni hila. Hila ni ndoano katika mtego wa kukamata samaki, ambayo ndoano ile unaivisha mnofu wa nyama. Samaki akiona ule mnofu anakimbilia, akimeza mnofu amemeza ndoano, amenaswa. Hiyo ndio hila. Hila ni kwenye mtego wa panya, ni hatari, lakini unamweka kipande cha nyama unakiweka kwenye moto, kinanukia vizuri, samaki anavutiwa na ile harufu, anavutika na kile kipande, anapatwa na ile hatari bila kujua. Hiyo ni hila, na shetani anatumia hizo mbinu kukuonyesha kwamba uasherati ni mzuri sana, halafu unanaswa na ukimwi. Anakuonyesha kwamba Freemason ni nzuri sana, inaleta utajiri, bila ukiingia kule unawatoa ndugu zako wote, unawamaliza. Unaonyeshwa uzuri. Shetani anawanasa watu kwa uzuri, hata wasichana wazuri, hata magari mazuri. Uzuri ni hila wakati mwingine. Lakini mbinu nyingine anayotumia shetani ni kukutia shaka katika ahadi za Mungu. Alimwambia Hawa eti ndivyo Mungu alivyosema, eti ile eti tafsiri yake Mungu hakumaanisha alichosema, wewe hukumuelewa, wewe hukumuelewa. Kwa hiyo shetani anapokujia na eti, anataka kukutia shaka katika ahadi za Mungu. Eti anataka kukutia shaka katika kuliamini Agano Jipya ili uje uliamini Agano la Kale upotee. Na kanisa limetumbukia katika mafundisho ya Agano la Kale na limepotea na limepigwa ikabodi. Upako hamna sasa, kunena kwa lugha hamna sasa, watu wananena kimazoea, sio kama zamani, zamani zetu, sio ushirikiano na Roho Mtakatifu hamna, utii wa neno hamna. Mungu anataka watu ambao watatetemeka na kunyenyekea waisikiapo sauti yake, lakini sio leo. Hakuna anayenyenyekea anapoisikia sauti ya Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza asema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hizi ni nyakati za mwisho mpendwa, ndio maana mafundisho ni mengi sana. Wiki iliyopita nimeenda mahali fulani kijijini kwetu, nikakuta watu karibu 90 wamehamia kwenye dini na imani ya ajabu sana ambayo haiamini kuna mbinguni, wanaamini watarithi majumba hapa duniani. Na miongoni mwao alikuwa ni kiongozi wangu wa dini, anasema anatubu kwa sababu alikuwa anatufundisha kwamba kuna mbinguni. Sasa akapata imani sahihi kwamba mbinguni hakupo na watabaki hapa hapa sisi tutakapokufa na watarithi majumba yetu. Nilitokwa na machozi kwa kweli. Na anasema siko peke yangu, tuko 90, ndugu zangu 90 wamehamia kwenye imani hiyo. Mafundisho, mafundisho. Sasa nyakati hizi kuna roho zidanganyazo. Ndio maana Biblia inasema usiiamini kila roho. Mpendwa, kuiamini kila roho ni dhambi, kwa sababu umeambiwa msiiamini kila roho, bali zijaribuni. Hata mimi ninayesema hapa nijaribuni kwamba ninasema cha kwangu au nasema cha Mungu. Kama cha Mungu chukua, kama sio cha Mungu sawa, lakini nina uhakika ninachosema ni cha Mungu na Mungu atakubariki, kwa sababu unataka ujifunze umjue Kristo. Wewe ni Mkristo kwa sababu una Kristo ndani. Mkristo asiye na Kristo huyo sio Mkristo, ni mpagani au ni Myahudi. Na Ukristo unapatikana kwenye Agano Jipya. Utaupataje Ukristo katika Agano la Kale? Utaupataje? Mbona Wayahudi waliukataa Ukristo? Wewe Mkristo wa jina ambaye unaamini Agano la Kale, wewe ni Myahudi na umeukataa Ukristo. Ukristo unapatikana Agano Jipya, na wote wanaomwamini Kristo kwa sababu ya Agano Jipya lilivyoelekeza, hao ndio Wakristo na wanatakiwa kuishi katika Agano Jipya. Agano lipi la Kale liwe subsidiary, liwe ziada, liwe kwa mfano. Mungu akubariki sana ili uweze kuelewa haya mambo. Mafundisho ni masaa 24. Asubuhi tunajifunza. Biblia inasema kwamba mtu anavyowaza moyoni mwake ndivyo anavyokuwa nje. Mithali 23:7, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyowaza ndani ndivyo ulivyo, na hauwezi kuwaza nje ya mafundisho uliyopokea. Ukifundishwa upagani utawaza upagani na ndivyo utakavyokuwa nje. Ndugu yangu, huwezi kuwa tofauti na mafundisho. Mimi nakwambia mafundisho uliyoyapata yawe ya kimila, yawe ya kabila lako, yawe ya ukoo wako, yawe ya mumeo, yawe ya mkeo, yawe ya kijiweni, tutayaona utakavyosema, utakavyotenda. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na tunawaza asubuhi, mchana tunapata mafundisho ya mazingira. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza 15:33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kama unasikiliza mazungumzo mabaya kijiweni, kazini, ofisini, sokoni, unaposafiri, kwenye mitandao, hayo ni mazingira ya darasa. Hapo uko darasani. Mchana tuna mafundisho mengi, tunasikiliza mazungumzo mbalimbali ya bosi wako, ya kiongozi wako, yawe ya kisiasa, yawe ya kiimani, tunayapata mchana. Vijiweni, vijana wengi wanaharibiana vijiweni, shuleni, wanafunzi wengi wanaharibiana shuleni na walimu mchana. Mazungumzo mabaya, Biblia inasema huharibu tabia njema. Maanake tabia iko nje, lakini inatoka ndani. Baada ya kuharibiwa, unajengeka tabia fulani, inaonekana nje. Tabia tunaiona sisi. Tabia ni matokeo ya mafundisho yaliyokwenda kubadilisha mawazo, yakajenga tabia tunaiona nje. Wapendwa, tunaelewana kweli? Hivi naongea na mtu? Wapendwa, halo, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Unaona hatari ya mafundisho kanisani. Usifyonze mafundisho kama dodoki, ndugu yangu, nyakati hizo zimepita. Hata kama ni askofu wako, mimi nakuomba, Biblia inasema kwamba usiiamini kila roho. Biblia haikusema msiiamini kila roho isipokuwa roho ya askofu. Biblia haijasema hivyo. Msiiamini kila roho isipokuwa roho ya mtume wako. Haikusema hivyo. Biblia imesema usiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, muone kwamba zinatokana na Mungu, zinasema cha Mungu, zinasema cha Kristo, au zinasema kwa maslahi. Mchana masaa 24 tunafundishwa. Usiku, mchana tumeona kwamba ni mazungumzo mabaya huharibu tabia mbaya, na ina maana mazungumzo mazuri hujenga tabia nzuri. Unategemea unataka kujifunza nini, unasikia nini, unaona nini. Mchana umeamua uone nini, umeamua usikie nini. Twende taratibu. Mchana umeamua uone nini, kinaenda kujenga huku, najua. Umeamua usikie nini, kinaenda kujenga huku. Chagua cha kusikia, chagua cha kuona. Usiku mafundisho ni mengi, ni kutafakari. Biblia inasema katika Zaburi ya 63 mstari wa 6, anasema hivi: ninapozikumbuka kitandani mwangu na tafakari na kutafakari na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Mwanadamu amepewa kujifunza usiku kwa kutafakari, na unatafakari kile ulichokisikia mchana wote, unatafakari kile ulichokiona mchana wote. Na ndio maana hapa ndoto za watu wengi sana wanazipata kutokana na vitu ambavyo wamevisikia au wameviona. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 kwamba ndoto huja kwa shughuli mbalimbali za mchana kutwa. Sasa wale ambao wanatoa mafundisho ya ndoto, tukutane kipindi kijacho, utaona nitakufundisha kwamba ndoto ni fundisho la uongo 100%, na hatukuumbwa, hatukupewa kanisa kuongozwa na ndoto, bali Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu, sio wote wanaoongozwa na ndoto. Unakuta kwenye fellowship watu wanatoa ndoto, nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi. Hilo kanisa, hilo dhehebu, hilo dini ni ikabodi. Hatuongozwi na ndoto, wapendwa. Amkeni, tunaongozwa na neno la Mungu, tunaongozwa na Roho Mtakatifu peke yake. Tutakutana kipindi kijacho, usiache. Kwa hiyo usiku Mungu anaotumia kutafakari. Na nikupitishe tu tafiti mbalimbali zinasema hivi. Wanasaikolojia wa tabia, behavioral psychology wanasema hivi, tafiti zinasema mwanadamu huathiriwa na ujumbe unaojirudia unaorudiwa. Ujumbe unaorudiwa mara kwa mara huunda maamuzi, huunda mwelekeo, huunda tabia. Hii inathibitishwa na Biblia tunaposoma katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya, kwa kufanywa upya, kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpate kujua. Kunatakiwa kugeuzwa ndani. Nia ni utu wa ndani ambao una akili, ambao una mind. Nia hapa kwa Kiingereza ni mind. Mind ni akili ya kuzaliwa, inatakiwa igeuzwe. Ikigeuzwa ile kuyajua mapenzi ya Mungu, kulijua Agano Jipya, kumjua Yesu, kumtumia Roho Mtakatifu, kulitumia neno ambalo ni Agano Jipya, utaona mabadiliko. Tafiti za vyombo vya habari zinasema hivi: TV, redio, mitandao huunda maadili ya jamii. Watoto na watu wazima huiga wanachokiona mara kwa mara kwenye TV, kwenye vyombo vya habari. Unachokiona watu wengi wanakiiga. Milegezo ya vijana waliona kwenye TV, kucha ndefu za bandia watu waliona, misuko mirefu inayoburuzika chini watu waliona, mishono ya mpasuo watu waliona, injili iokoayo watu waliona. Kwa hiyo TV inaathiri na inasababisha mtu aweze kuiga. Na wataalamu wa ubongo husema, wametoa tafiti, wanasema ubongo hujifunza kwa kurudia mawazo yaliyosisitizwa, huunda njia za kudumu. Wataalamu wa ubongo wanasema ubongo hujifunza kwa kurudia. Ndio maana hata ukienda shuleni wanafunzi wanafundishwa kusoma prepo, kurudia na kurudia na kurudia na kurudia kile ambacho wamefundishwa darasani. Inasababisha ubongo uweze kuweka kumbukumbu vizuri. Nataka sasa niingie sehemu ya tatu na ya mwisho, mafundisho yaliyopo kanisani. Kanisani kuna mafundisho ya aina mbili. Mafundisho ya aina mbili. Kanisani mafundisho yanayofundishwa ni aina mbili. Kuna mafundisho ya aina mbili. Hebu niseme mafundisho kibiblia ni nini? Mafundisho katika Biblia yanamaanisha maelekezo, kanuni au fikira, mafikira yanayofundishwa na watu wa Mungu kupitia maandiko ya Mungu ili kuongoza maisha ya kiroho, maadili ya binadamu, ili kuongoza maisha ya kiroho na maadili ya wanadamu. Hayo ndio mafundisho. Mafundisho kanisani ni mafundisho yanayofundishwa, ni mafundisho ya kweli ya Mungu na jinsi ya kuishi kwa mujibu wake. Yanamjulisha, yanafundisha au yanamjulisha mtu imani, maadili, matendo ya haki, maelekezo ya maisha ya kila siku. Mfano wa mafundisho hayo ni imani kwa Yesu Kristo. Lazima tufundishane imani katika Yesu Kristo. Hatuna kitu kingine katika Biblia, katika Ukristo. Sisi ni Wakristo, lazima tumjifunze Kristo. Yesu katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 na kuendelea, anasema mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mkristo anajifunza kwa Kristo, hajifunzi kwa Musa. Naomba ieleweke. Wewe ni Mkristo kwa sababu ya Kristo aliyetajwa kwenye Agano Jipya.
Mtafute Yesu kama akatajwa kwenye Agano Jipya. Tunajifunza upendo, kumpenda jirani, kumpenda Mungu. Tunafundishwa msamaha, msamaha wa dhambi, kusameheana sisi kwa sisi. Tunafundishana kuishi kwa maadili mema. Kwa hiyo hayo ndio mafundisho. Na kanisani yako mafundisho ya aina mbili. Kuna mafundisho yenye uzima na mafundisho ya aina ya pili ni mafundisho yasiyo na uzima. Leo nitagusia mafundisho yenye uzima kwa kifupi sana, lakini siku inayofuata tutajifunza mafundisho ya uongo, tutayabaini. Naona kama muda umekwenda, lakini kanisani kuna mafundisho yayo aina mbili. Mchungaji wako aidha anafundisha mafundisho yenye uzima au anafundisha mafundisho yenye mauti. Askofu wako aidha anafundisha mafundisho yenye uzima au anafundisha mafundisho yenye mauti. Hawezi kukaa katikati. Na leo au mwisho wa vipindi hivi vya kujifunza mafundisho utaelewa kanisani unauawa au unajengwa, unabomolewa au unajengwa. Ni nia ya darasa hili kufundisha Injili, ni darasa huru la Injili. Sasa tunapokwenda katika uhuru huu, tusije tukachukiana, turudi kwenye nafasi. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Sasa Biblia inasema hivi kwamba katika mafundisho yenye uzima, Biblia inasema kwamba utakuja wakati watu watakataa mafundisho yenye uzima. Tunasoma katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3, anasema kwa maana kutakuja watu wasiovumilia mafundisho yenye uzima, bali kwa kuzifuata tamaa zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi. Hiyo ni tafsiri ya Kiswahili cha kisasa, lakini kwenye Kiswahili cha Biblia kinasema utafika wakati watu watayakataa mafundisho yenye uzima. Mafundisho yenye uzima ni mafundisho yenye ya namna gani? Mafundisho yenye uzima ni mafundisho ya namna gani? Ni mafundisho yanayotokana na Mungu, yanayomuinua Kristo, yanamuweka Yesu juu, yanamtukuza Yesu, yanamuinua Roho Mtakatifu, yanafundisha matumizi ya Roho Mtakatifu, yanafundisha maongozi ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Yohana 6:63, maneno ninayoambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Yesu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ili uweze kupata mafundisho yenye uzima, mafundisho yenye uzima yako katika Kristo Yesu, na mafundisho ya Yesu Kristo yako kwenye Biblia, na mafundisho ya Biblia ya Yesu Kristo yako katika Agano Jipya. Agano Jipya ndilo lenye mafundisho yenye uzima. Mtu akikufundisha Agano la Kale anakufundisha agano la mauti. Ukisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 3 anasema Musa alihudumu huduma ya mauti. Sisi tunahudumu katika Agano Jipya huduma ya uzima. Soma maandiko, mtumishi. Kwa hiyo anayesoma Agano la Kale na kuhubiri Agano la Kale katika agano hili jipya ni muasi, kwa sababu anatuhubiria agano la mauti ambalo ukikosea utapigwa mao.
Mi nashangaa sana hata wale wanaosema kwamba wanashika amri, wanashika Torati, wale wa sasa hivi, si mnawajua? Wanaosali Jumamosi, si mnawajua? Mbona hawapigani mawe au hawatendi dhambi? Nauliza, mbona hawapigani mawe? Au wamekuwa watakatifu kuliko Wayahudi wenyewe? Kama wanatenda dhambi kwa kushika Torati, kwa nini hawapigani mawe? Maana Torati inasema anayevunja sheria apigwe mawe hadi afe. Mbona hatuoni wakiwapiga watu mawe hadi wafe? Kama wanashika Torati yote, kwa nini hiyo wanaivunja? Kwa nini hiyo wanaivunja? Kama wanashindwa kuitekeleza, basi wao hawana sifa kuwa Wayahudi. Warudi kwenye Ukristo huku tujue moja. Tusali wote Jumapili. Sifa za mafundisho yenye uzima nitaje haraka haraka. Kwanza, Wakorinto wa kwanza 3:11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Msingi wa mafundisho yenye uzima umekwisha kuwekwa, nao ni Kristo. Kristo ndiyo ajenda yetu ya kuhubiri. Kristo ndiyo ajenda yetu ya kufundisha watu. Tuwafundishe wamjue Yesu, wampende Yesu, wamwamini Yesu, wamfuate Yesu. Torati haimtaji Yesu. Wewe unafundisha ujumbe gani? Unafundisha nini katika Agano Jipya? Mbona unatia kikwazo? Mbona unatia uchachu katika mkate? Hakuna msingi mwingine uliowekwa kanisani katika Agano Jipya, katika kipindi hiki cha mataifa, ila msingi ni Kristo Bwana, ni Kristo peke yake, ni Kristo peke yake. Sifa nyingine, mafundisho yenye uzima huhimiza toba na neema, wala sio hofu. Warumi 2:4 anasema, au waudharau wingi wa neema wa wema wake na ustahimilivu wake, uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kwa hiyo Mungu katika wema wake katika Agano Jipya anatuvumilia tupate kutubu. Utatubuje kama unafundishwa Agano la Kale siku la kila siku? Unafundishwa kwamba wewe una malango yamekukamata, malango ya babu zako, sijui mizimu ya wapi, sijui nini, mambo kibao. Utatubu saa ngapi? Utatubu saa ngapi? Na kama kutubu, utatubishwa kiagano jipya, kiagano la kale. Lakini mafundisho yale ya uzima huweka uvumilivu na uhuru, Wagalatia 5:1. 4, hujenga tabia ya Kristo ndani, Wagalatia 4:16. 5, mafundisho yale huwawekeza watu, huwaelekeza watu kwa neno la Kristo au kwenye Agano Jipya, wala sio kwa watu. Sasa hivi watu injili inaelekeza, injili zao zinaelekeza kwa watu, ndio kwenye dhehebu letu. Mimi ni mtumishi, nasali kwa mtumishi fulani, mimi nasali kwa mtume fulani. Yaani Yesu hana nafasi tena, Roho Mtakatifu hana nafasi tena. Mungu atusaidie. Mafundisho yenye uzima yamepigwa teke. Natamani ni vipindi viwili vijavyo nifundishe mambo yafuatayo. Kipindi kinachofuata nitafundisha mafundisho ya uongo, utayatambua. Tutafundishana mafundisho matatu ya uongo yaliyotajwa kwenye Ufunuo, lakini baada ya hapo tutapelekana kwenye mafundisho yanayofundishwa kanisani yaliyotoka kwenye mila, mila kabisa za kikabila hizi, kitu cha ajabu kabisa. Mila, mizimu ya mababu haiko kwenye Biblia. Hata kwenye Biblia tafuta kama kuna neno mzimu limeandikwa, isipo pale aliposema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Zaidi ya hapo hakuna neno mizimu limetajwa. Yale ni mafundisho moja kwa moja yaliyotoka katika makabila yetu, tumejiongeza mwanawani, tumeingiza katika kanisa. Mungu akubariki. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Bwana imalangoni kurudi. Mungu akubariki sana. Mungu atatupa nafasi tena. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Mungu akubariki sana. Amen.